Na mwigizaji mkongwe wa movie za Nollywood kutokea kule Nigeria, namzungumzia Mr Ibu. Familia yake imeweza kuweka namba yake ya akaunti katika ukurasa wao wa Instagram ikiweza kuomba wa Nigeria kuweza kuwasaidia katika kuchangisha bili ya hospitali ya baba yao ambao wameweza kulazwa kule katika hospitali moja kule Nigeria na kuweza kufanyiwa upasuaji wa mguu. Nitakuwa nakusomea tu text ambayo wale familia na jamaa zake Mr Ibu ameweza kuposti katika ukurasa wao wa Instagram. Nikianza kwamba "Good afternoon, Nigeria. We want to appreciate everyone that has come through for our dad. Saying we are grateful is an understatement, and only the good Lord can thank you for all and now every help rendered. As of 1 p.m. noon day, Daddy has gone through seven successful surgeries, but to keep him alive and increase his chances of recovery, one of his legs had to be amputated. This development has been hard on us, but we had to accept as Daddy's new reality to keep him alive. Please, we are still soliciting for support from well-meaning Nigerians. At this stage, Daddy is still one very delicate and he needs all the help he can get. Thank you, everyone. The Okafor family is grateful and we don't take you for granted. In due time, Dad will personally acknowledge everyone who supported during this period as soon as he is stable." Sent to wakaweza kupeana pale nambari yao ya kaunti ya benki ambayo iwapo na chochote ambacho nataka kusaidia familia yake Mr Ibu unaweza kuchangia pale. Kwa hivyo hizo ndizo habari ambazo tuko nazo kutokea kule Nigeria. Nitakuwa na kupasha zingine ambazo zitakuwa zinafika papa hapa. Kumbuka kwamba presenter Ricardo Reyes ndo makao makuu ya kuweza kupasha uhondo ambao unatesa na unakita kambi katika anga zote za Afrika na vile vile kule ughaibuni.